Time huwa mtihani, kwa hivyo hatuna time sasa.
Wakati hatuna.
Wakati hatuna. Najua kuna masuala mengine yataka muda. Unaona? Sasa kama swala la muhimu alilozungumza ni ile article mimi nilikuwa nimeandika, nitaeleza kidogo watu wafahamu kisha ndo tuendelee. Ni swala la kuwa nasikitika pakubwa mimi ya kuwa mtu aweza ingia sehemu ya ibada, kwa bahati mbaya mtu ajua ajisahau, uko busy, umekuja swala ya wakimbilia ile swala nini, ukasahau kuzima simu.
Mhm.
Sasa watu wako katika ibada zao, labda khutba ama nini, ikalia kwa bahati mbaya, basi mbio mbio wakimbilia kuikata, kuizima, vitu kama hivyo.
Ndio.
Yale macho unaingilia kama wewe mtu wa motoni moja kwa moja.
Ahlun nar.
Wale watu wote washakuhukumu wewe, yani wewe ni mwovu kabisa. Huyu huyu kwa dhiki na nini alitegemea mimi naja hapa kutafuta utulivu ambao ndo Mtume akisema arihna ya Bilal, hebu tupate utulivu ya Bilal, adhini tuswali. Shafahamu? Kwa hivyo ilikuwa utulivu wa Uislamu ilikuwa ni msikitini. Lakini leo hukumu zote za kuingizwa motoni ziko msikitini. Na hakuna anakupatia moyo wa kuingiza peponi. Ye ni motoni, motoni, motoni. Huyu huyu akatoka kwa dhiki zake akaenda baa. Kwenda baa kwa zile dhiki akaamua anywe pombe. Hatusemi ni sawa, ni makosa, lakini akaamua anywe pombe. Kunywa pombe kwa bahati mbaya akishalewa ile chupa ikaanguka. Kuanguka ile chupa, akaona watu washaanza kuja. Kwa hivyo la kwanza la pili akaona ni yale yale ya sehemu ya ibada.
Msikitini.
Kwa hivyo akakaa kidogo kama hofu fulani, lakini wale waliokuja kuja vizuri, nini kuna nini, chupa usitoe wasiwasi, tutafuta nini, tutakupatia chupa nyingine nini. Watu wamemhudumikia. Akashangaa sana, akasema hapa si mahali pa ibada, lakini hawa watu wamekuwa karimu na mimi kuliko penye ibada.
Msikitini.
Sasa mimi nikasema swala moja katika article yangu, nasema ukitaka kujua kweli zile dua na usahihi na hushu ya ile dua, basi itafute hospitali, si misikitini. Sijui kama naelewa. Kwa sababu yule yuko katika mahali ana dhiki kweli, basi amuomba Mungu kwa dhati ya roho. Lakini yule yule akishapoa akija msikitini, basi zile swala zitaswaliwa ili mradi ziishe. Umeona vitu tofauti. Kwa hivyo sisi ulimwengu wetu ambao ni mada hii siwezi kuizungumza sasa, na nimekuwa nikikariri sana, sisi tumefocus na dini, tumesahau imani, ambao msingi mkubwa ulikuwa ni imani, kisha ndo tuje dini. Kwa sababu hatuwezi hata yule asokuwa Muislamu mwanzo ilikuwa mwanzo afundishwe imani, ajengwe ile imani ndo aikubali hii dini. Bila kujengwa imani hii dini itakuwa kwake yeye ankuja yuaja kutembea tu na hakuna kitu atakofanya. Sijui kama naeleweka vizuri.
Nimekuelewa vizuri. Kuna swali moja hii kama kabla tumalize. Anasema tuachane na mambo ya Shia, tuachane mambo na Sunni, tuwe Waislamu mmoja. Kuna ni ustadhi nimemsikia, jina imenipotea, akisema hii migawanyiko ambayo tunashuhudia si kwamba ni mbaya, ni kwamba tunajengeka kiimani. Kwamba mtu mfano huyu ni Shia, iwapo utajifunza kwa wote basi ndio utakuwa Muislamu kamili. Je, hii ambayo huwa kila siku tunasema tunataka tukue Waislamu moja, tutembee na dini moja, inawezekana na ndio bora zaidi kuliko migawanyiko hii ambayo tunashuhudia? Kuna uwezekano watu wakawa kitu kimoja kwanza?
Wallahi abu, swala gumu hilo. Ya kuwa yawezekana, yawezekana, lakini haiwezekani pia. Kwa sababu hii ni ahadi ya kwa si lazima tutagawanyika. Ahadi ya Mtume, kwa sababu lazima tutagawanyika.
Ndio.
Na atakaoleta umoja ni Imam Mahdi ambao tumtegemea, ambao atakuwa ismi ismi wa ismu abu ismu abu, ambao itakuwa jina letu Muhammad ibn Abdullah, jina langu jina lake, jina babangu jina la babake, na kitakuwa katika kizazi chake. Ndio maana upata watu masharifu na vitu kama hivyo. Bado ni ile nini juu watu watafuta atakaokuja, ambao atakuwa katika kizazi cha Mtume, ambao atakuja kutuongoza tena na I revive sasa yale yote ambayo sisi, unajua hizi migawanyiko si kwamba ni ufahamu wa ile ile context ambayo yasomwa na kila mmoja.
Ufahamu ndo tofauti.
Ufahamu ndo tofauti. Sasa vile nitakavyosoma mimi si vile utakavyoelewa wewe. Kwa hivyo wewe kwa kuelewa wako wewe utapreach kimujibu wa uelewa wako, na mimi nitapreach kimujibu wa uelewa wako.
Mbona uhasama basi?
Sasa uhasama unakuja Kwa sababu kuna watu wana maslahi yao. Kuna watu wameichukua dini ni politics. Sasa tukienda katika historia kwa damu zilizomwagwa, sitaki kuingilia kwa sababu hii mada ni mada mashehe wengi wameogopa kuyazungumza. Kwa sababu hii mada kihistoria, damu iliyomwagika kiuislamu ni mada ambayo inaleta mgawanyiko mkubwa, na kuna watu watumia sasa hii kama weapon.
Binafsi.
Ona hata watu sio vitu kama hivyo. Sasa sisi hatuko hapa kuhukumu watu nani amefanya nini, yupi wa motoni. Sisi jukumu letu ya Mungu.
Dokta, wacha tumalize muda ambao tuliweka sisi wenyewe, sasa nataka kututafuna wenyewe. 58 baada ya saa 3 tumekuwa na daktari wetu Muhammad Bahaidar, kama ulivyosikia, ndio bosi wetu pia, ambapo leo hii tumemwalika tukamweka kwenye kiti moto hii aweze kutueleza mawili matatu, na ametueleza pia kuhusiana na safari yake. Wewe umesikiaje ndugu yangu? Utaenda Marekani pia?
Nimesoma mengi kupitia daktari wetu hapa. Na sisi hasa vijana tumeitupa ile kusoma. Siku hizi tumejiingiza upande mwingine. Kwa hivyo hii ni changamoto kwetu. Kwa hivyo lazima tuiingilie, tufanye kile ambacho ni sahihi, kwa sababu pia kuna vizazi na vizazi vitakuja, na sisi ndio tutakuwa tunaangaliwa kama watu wa hekima na kutoa elimu.
Ndio. Okay. Haya. Shukran sana. Huyu ni kijana shupavu Hamis mwenyewe. 59 baada ya saa 3, msikilizaji, nasema asante sana kwa wote ambao wamepiga simu. Kuna watu ambao wanatutegea utuko ya idhaa yetu msikilizaji, na hawapigi simu au tunawaita the silent listeners, na tunashukuru sana kwa wote ambao wanazidi kutusikiza kupitia idhaa iliyo tofauti 95.0 FM. Itakapotimia mwendo saa 4 tutakuwa tunapokea muktasari wa habari na kukumbusha kuhusiana na Premier Bank. Premier Bank wanakuambia malipo.